Kutoka sura ya 17. Kutoka sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 15. Kutoka sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 15, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina yake Yehova Nisi. Hili ndilo neno la Bwana. Basi baada ya neno hili, nimuombe mama mchungaji John Masanyiwa ataomba kwa ajili, ameshatoka. Sawa, rohoni nilikuwa nimeshaandaliwa hivyo, ndio maana nilimtaja bila kujali ametoka. Hilo nimeshalitekeleza. Basi mjumbe wa sinodi, baba, utaomba kwa ajili ya mhubiri wetu wa leo. Niwaombe Wakristo wote tusimame. Niwaombe praise, tupelekeni kwenye sifa kuu. Karibuni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Nitoe tangazo kidogo. Wakati wanaimba hapa vijana kwaya, samahani, kuna mama mmoja alitoka huko akiwa na mtoto mgongoni, si ndio? Moyoni hakusikia kama na mtoto mgongoni, alipanda madhabahuni kuja kuimba hapa. Nafikiri wengine mlimuona. Sasa wakati wa sifa watoto huwa wanaongezeka uzito, kwa sababu ndipo Mungu huwa anajifunua. Sasa hebu usisikie uzito wa mtoto, sikia sifa inakwenda kwa Baba. Asante. Karibuni.
Tuongeze makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen. Mungu wetu anaketi mahali pa sifa. Amen. Yesu akiwemo moyoni mwako kila kitu kinakuwa sawa. Amen. Mambo sawa sawa. Niimbe tu na kanisa kwanza. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Tuimbe mambo sawa. Tena mambo sawa sawa. Kuna vitu Bwana ameweka viwe sawa maishani mwako. Biashara yako imenyoka, watoto wako wako vizuri, ndoa yako iko vizuri. Tena mambo sawa. Endelea tu kukiri kwa kinywa chako.
Huyu Yesu. Sijaona watu ambao wamefanyiwa mambo yao kuwa sawa hapa. Ona watu wanatembea wakimsifu tena. Imba mambo sawa. Mimi sioni haya kumsifu Bwana. Mambo sawa. Hebu tunaomba mziki kidogo. 1 2 3. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Imba mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Huyu Yesu, huyu Baba, Haleluya. Huwa nikisifu kwa moyo wote huwa napona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida huwa nasahau, kila kitu naona kiko sawa. Mimi nikiwa naumwa, mwalimu huwa ananipa tu sifa, huwa napona kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nimeshajua siri. Haleluya. Kuna wakati wa kila jambo na majira. Namba B. Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati kila jambo na majira. Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Yaje mema, yaje mabaya, Mungu nisaidie mimi, kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Yaje mema, yaje mabaya, Mungu nisaidie mimi, kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Yeah. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Spirit. Asante Yesu. Kuna wakati wa kila jambo na majira. Endelea tu kukisogelea kiti cha enzi. Mwambie Mungu akusaidie usijisahau. Kuna wakati
Wakati wa kila jambo
na majira. Kama unaweza kumimina moyo wako, mimina tu mbele zake. Mwambie Mungu akusaidie. Wewe ni nani kufika siku ya leo? Usijisahau kumshukuru. Yaje mema. Oh! Kuna watu wametendewa mema, ulipokuja baya wakasahau yale mema aliyokutendea. Kinywa changu kitaunena uzuri wako Yaje mema, yaje mabaya, e Mungu
nisaidie.
Kinywa changu Kutoka kwa Bwana tu peke yake. Mimi huwa nikitafuta msaada kwa mwanadamu sipati kabisa. Mpaka hujihisi nimetengwa, lakini Bwana huonyesha njia. Asante Yesu, wewe ni mwema. Kuna wakati unatakiwa umfahamu Mungu in deep. Usimfahamu Yesu Kristo partially, hebu mfahamu totally. Wewe kama unamfahamu partially partially, unafeli. Kuna vitu vizuri kwake. Ukitaka kujua, uliza watumishi.
Yes. Asante Yesu.
Usijisahau.
Asante Yesu.
Tunahitaji kanisa la Kalangalala liwe ni kanisa ambalo watu wanamuona Bwana.
Yes. Asante Yesu.
Ukiingia humu muone Bwana.
Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakika wewe ni Mungu. Hatuna Mungu mwingine Kalangalala isipokuwa ni wewe. Hatuna Mungu mwingine anayetenda kama wewe Baba. Hatuna Mungu mwingine anayetenda kama wewe Baba. Baba, asante kwa ajili ya kipindi cha sifa. Wanao Baba tumekuimbia nyimbo. Wanao Baba tumekuona katika sifa. Wanao Baba tumekuona katika kuabudu. Wanao Baba tunategemea twende kuona katika neno. Baba, sema na kila mmoja wetu. Kuja kwetu mahali hapa Baba isiwe ni bure. Baba, kuja kwetu asubuhi ya leo isiwe ni bure, bali uwepo na nguvu na mamlaka yako Baba zikapate kuliponya kanisa, zikapate kuliinua kanisa. Utukufu mwingine, utukufu mwingine asubuhi ya leo, mama huyu, baba huyu, kijana huyu apate kukuona. Baba, asante kwa wingu lako. Asante kwa wingu lako Baba. Asante kwa wingu lako Baba. Asante kwa wingu lako Jehova. Asante Bwana Mungu umeshuka. Asante Bwana Mungu tumekuona. Ah, haleluya. Asante Yesu. Asante Jehova ile. Sema na mtumishi wako Baba. Tumia kinywa chake Baba, ukatuponye, ukatuinue kwa wakati mwingine tena Mfalme. Kanisa lako Baba tuna kiu kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Baba, nasi tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukihitaji msaada wako, tukihitaji rehema zako Baba. Nenda katunyweshe Baba, nenda katulishe Baba, nenda katushibishe, maana Mungu umeandaa karamu mezani pako, nasi tuko tayari. Lainisha mioyo yetu Baba, iwe tayari kupokea. Lainisha mioyo yetu Baba, iwe tayari kugeuzwa kutoka moyo wa jiwe kwenda moyo wa nyama. Asante, tunakataa kila aina ya hila za mwovu ibilisi, kila aina ya ulozi, uchawi na ushirikina, manuizo ya namna yote ambayo kinyume na ibada hii tunapinga, tunaangusha kila aina ya ngome katika jina la Yesu. Baba, asante, tamalaki na nguvu na uweza. Hakika Mungu unaweza. Pokea sifa, heshima, adhama na enzi. Utukufu ni wako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba tuketi.
Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wangu, shikamoni. Mnaendeleaje? Tunamshukuru Mungu tena kutupa neema siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kumbariki Mungu kwa kutupa kibali hiki cha kupata muda wa kulitafakari neno la Mungu kwa pamoja. Mara nyingi napenda kuanza kwa kujitambulisha, kwa sababu huo ni utaratibu ambao Yesu anautaka. Tujitambulishe kwa watu. Bwana asifiwe sana. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Ufahamike wewe ni nani na umetoka wapi, ni muhimu sana. Hata Yesu akasema mimi ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Hakusita kujitambulisha kwa wanafunzi wake na mahala popote alipopita. Bwana asifiwe sana. Ni kijana wa kanisa hili la AIC. Niko chini ya mchungaji wangu Masanyiwa. Bwana asifiwe sana. Kwangu ni mwalimu. Jana alinipeleka kwenye field ya kwanza, ni mara ya kwanza kusimamia ibada ya msiba. Sema amina. Ananiambia dogo, hebu shika hapa. Sasa akataka kuniacha huko kwenye mazishi kwamba nizike mimi. Nikamshika shati, kama mzee, hii ngoma bado. Sema amina. Hii ngoma bado, yani bado tunaanza. Akanihurumia. Akamwambia basi hamna shida, sasa uwe makini. Kwa mimi ni kijana wake, najifunza kutoka hapo. Bwana asifiwe sana. Uwezo ukawa Joshua bila Musa. Yaani Mungu anatembea kwa mfumo huo. Kwa hiyo ni kijana wa mzee Masanyiwa, tunaendelea kumtumikia Mungu hapa chini ya uongozi wa kanisa hili. Ni mume wa mke mmoja na watoto watatu, wanne anakuja. Sema amina. Kwa neema ya Mungu sijapata nafasi ya kuwa na mke wangu leo, bado ni mdhaifu, yupo nyumbani. Nafikiri wiki ijayo tunaweza tukawa pamoja, tuendelee kuombeana. Sasa watu wa Mungu, tutapata nafasi ya kuongea machache. Niseme tu ya kwamba leo tutazungumzia umuhimu wa wana maombi, umuhimu wa timu ya maombi, timu ya maombi kanisani, umuhimu wa wana maombi kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa tena. Ninamshukuru Mungu sana na ninaendelea kumbariki Mungu na kuwashukuru sana wana Morning Glory kwa maamuzi makubwa na magumu ambao walioyafanya, ya kwamba kuanzia sasa wanatamani wao ndo wawe timu ya maombi ya kanisa. Sema amina. Hebu tuwapongeze kwanza kwa makofi. Wanatamani kutoa muda wao, kutenga wakati wao kwa ajili ya kuliombea kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa tukawa tunamwomba baba mchungaji aweze kutupa kibali, na amekaa akamwomba Mungu akapata mwongozo ya kwamba kila siku ya Jumamosi tunapaswa kukutana hapa saa 12 kamili mpaka na dakika 50. Ule muda wote ni kuomba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya kanisa. Tukampa Bwana makofi na vigelegele kwa kibali hiki ambacho alichotupa. Bwana asifiwe sana. Kwa niwaite watu wa Mungu, ninaamini baada ya somo hili wako watu wawili, wako watu watatu, yuko mtu mmoja ambaye anaweza akawiwa kwamba na mimi natamani kuwa mmoja wa watu ambao utasimama kuliombea kanisa. Basi utaungana nasi huko Mola asema. Kila Jumamosi asubuhi tunaliamsha hapa kumulilia Bwana kwa ajili ya mahitaji ya kanisa na mahitaji ya watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu, hilo ndilo somo letu asubuhi ya leo, kwamba umuhimu wa wana maombi, umuhimu wa timu hii ya maombi. Tutapata nafasi ya kuona maombi kwa ufupi kidogo, tupate namna ya kuona maombi ni nini, ili upate kuelewa tunapozungumzia timu ya wana maombi ni timu inamaanisha kitu gani. Bwana asifiwe sana. Nitakupa maana kama tatu. Maana ya kwanza ni moja ya njia ambayo mwanadamu hutumia anapotaka kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi ni moja ya njia ambayo mwanadamu hutumia anapotaka kuwasiliana na Mungu, anatumia maombi. Unataka kuongea na Mungu, unatumia maombi. Na maana hii nafikiri ni common, ni maana ambayo inajulikana sana, ni maana ambayo inahubiriwa sana kila itwapo leo. Ukiangalia kile kitabu cha Kutoka 8:30 inazungumza vile ambavyo baada ya nzi wale kumsumbua Farao, Musa akasema basi nitakwenda kumwomba Bwana aondoe hawa nzi. Sasa ile 30 nasema Musa akaenda akamuomba Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninapotaka mimi kuzungumza na Mungu, ninapotaka kupata muda wa kuongea na Bwana, natumia maombi. Njia ziko nyingi ndiyo, kuna njia ya maono, kuna njia ya ndoto, kuna njia ya neno. Hizo zote ni njia ambazo tunatumia kuzungumza na Mungu. Kuna njia ya hisia. Njia zote hizi zinafanya kazi kwa mwanadamu kuzungumza na Mungu wake. Lakini njia mama ni maombi. Bwana asifiwe sana. Maana ya pili ni mlango ambao mwanadamu hutumia anapotaka kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho. Ninapotaka kuingia katika ulimwengu wa kiroho, lazima nitumie maombi. Ndio mlango unaweza kunisaidia mimi kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka neno la Mungu linasema hivi katika ile Yohana 4, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika nini? Katika roho na kweli. Kwa mimi ninapotaka kumwabudu Mungu ni lazima nihakikishe kwamba nimeingia katika ulimwengu wa kiroho. Sijui naeleweka watu wa Mungu. Na ninapozungumza habari ya ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho umegawanyika. Kuna ulimwengu wa kiroho wa nuru na kuna ulimwengu wa kiroho wa giza. Watu wa giza pia wanatumia maombi kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Mwanasema. Kama uliwahi kuwa mshirikina kama mimi, utakubaliana na mimi. Ili uingie katika ulimwengu wa kiroho wa giza, ni lazima upate muda wa kutulia, ufanye maombi ili uingie juu. Na kuna wengine walitumia vitabu. Bwana apewe sifa. Tumia vitabu ili upate nafasi ya kuingia kwenye viwango vya kiroho, upate nafasi ya kufanya mambo katika ulimwengu wa kiroho. Lazima upate muda wa kuomba. Ndio maana wale watu ambao ni washirikina ambao wamesogea katika ulimwengu wa kiroho wanashauriwa, unapojenga nyumba yako uwe na kachumba kidogo kwa ajili ya ibada hiyo. Utakuwa unaingia humo kufanya maombi. Hiyo ni system, unaingia kufanya maombi, ina maana unaingia ili upate nafasi ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Na wanajenga tu namna. Na kuna wengine wamekuwa zaidi, hata kwenye ofisi zao vipo vyumba wamevitenga kwa ajili ya kwenda kufanya ibada zao hizo. Na wapo hata hapa Geita wapo wanafanya kazi zao. Bwana asifiwe sana. Maana wanaamini huko. Kwa hiyo maombi ni njia ambayo tunatumia kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa tena. Tusome baadhi ya mistari hapa. Nitaomba ino uchukue na nili mic moja hapa. Tusapoti kusoma na Rachel achukue na mic moja. Tusome hii mistari hapa ili twende haraka kidogo. Mathayo 6:6 utasoma ino Mathayo 6:6, Rachel atasoma Yohana 4:24. Yohana 4:24. Mathayo 6:6 utasoma Brother Innocent na Rachel atasoma Yohana 4:24. Karibu kwa.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
bali wewe usalipo,
Bali wewe usalipo,
ingia katika chumba chako cha ndani
ingia katika chumba chako cha ndani.
na kuishi, na ukiishi, narudia, na kuisha ukiisha kufunga mlango wako,
Yes. Ukisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana asifiwe sana. Unaona vile ambavyo Mungu anavyotaka unapokuwa na maombi serious, unapaswa kutake muda kukaa pembeni. Sawa? Ingia ndani ya chumba chako cha nini? Alafu ukikaa hapo ndo upate nafasi ya kuongea na Bwana. Huwezi kutaka kuingia katika ulimwengu wa roho huku bado simu inakupelekesha. Sema amina. Kuna wengine akiwa ana dili ya 200,000 atapigiwa saa 3. Hiyo saa 3 namkuta anaomba, simu inaita, yuko anaomba, Baba katika jina, inalita kurwa, anaangalia ni yenyewe hapo. After unazima, Baba katika jina la Yesu. Huwa hatuendi hivyo. Ukitaka kujua nenda kwa mganga wa kienyeji, anapoanza mambo yake kwamba tunaanza kuomba, alafu katikati ya maombi ingiza kitu, utaona atakachokufanya. Atakwambia ya kwamba nataka nikwambie hivi, kuanzia sasa naweza nikakuachilia magonjwa yakakupata. Kwa nini unaleta mzaa katika mambo yangu? Wale watu hawana mzaa, wale watu watanii. Wakati tunazungumzia habari za maombi, watu wa Mungu, ni issue ambayo iko very serious.
Sio kitu cha kuchukulia kama kawaida kawaida. Mungu anachotaka ni kwamba upate muda wa kuona umuhimu wa jambo hili. Unapotaka kuomba, tulia, ingia sehemu, uzame, uzungumze na mimi niliyeko huko sirini, na mimi nitafanya jambo. Karibu Recho.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
24. Neno la Mungu linasema
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Inomalizia sasa mstari huu. Luka 9. Luka 9 29 hadi 30. Umalizie hapo ili tuende vizuri zaidi. Luka 9 29 hadi 30. Karibu.
Neno la Mungu linasema, ikawa katika
Na liseme katika kusali
kusali kwake sura ya uso wake ikageuka,
ikafanyaje? Endelea mpaka 30.
mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Yakawa meupe yakimetameta, na tazama
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya.
walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hapo ni Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa kwenye maombi, akaingia kwenye maombi ya kina. Biblia inasema kwamba uso wake ulianza kubadilika, ukang'aa. Sio neno langu, ukabadilika. Baadaye wakaja watu ambao ni roho ya Musa na Eliya, wakawa wanapiga stori katika maombi. Huwezi kuzungumza na vitu vya ulimwengu wa kiroho wakati huna muda kutafuta namna kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Nataka nikuambie kwamba mtu wa Mungu, katika maombi yako, kama bado hujafikia viwango vya kuomba ukabubujika mpaka ukazama katika ulimwengu wa kiroho, bado kuna kitu kinapungua kwako. Jitahidi kufikia viwango hivi. Yesu aliomba, aliomba mpaka akabadilika sura. Watu wa Mungu, tunaweza tukaomba hapa na mambo ya ajabu yakafanyika hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kabadilisha atmosphere ya ibada ya leo kashangaa. Nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kutoa ushuhuda, tukawafikiria bana anadanganya. Tulienda kwa sababu sisi tulikuwa matomaso. Matomaso ni watu ambao waamini, huwa wanapenda waamini mpaka kwa lazima. Wakaamua na sisi tukachukua safari kwenda kuulizia. Kulitokea ibada kwenye kanisa lake siku hiyo, kulikuja mgeni alikuja kufundisha pale. Kanisa lilikuwa lina ratiba ya muda, kuhubiri dakika 15, kuhubiri dakika 15. Yeye akasimama akasema hamna shida, nitahubiri dakika 15. Akahubiri dakika 10, akaita praise team. Praise team ilipopanda kuanza kuimba, na nakwambia kwamba nguvu ya Mungu ilishuka ndani ya dakika 5, kanisa lote wakaingia rohoni, wakashinda mpaka jioni bila kujua, wakalala mpaka asubuhi bila kujua. Kesho saa 6 kamili Mungu akawaachia. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Baada ya hapo, ili kanisa lilibadilisha ratiba ya kusali, halikumpangia Mungu muda. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi ni mlango ambao unatusaidia sisi kuingia katika ulimwengu wa giza. Huwezi kuwa na uwezo wa kupambana na ibilisi au wachawi kama huna uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Full. Hicho ni kitu cha msingi sana. Bwana asifiwe sana. Maana ya tatu, maombi ni chaja ya vipawa vyote vya kiroho ikiwemo na neno la Mungu. Ninapozungumzia habari ya chaja, wote tunaelewa, tuna simu watu wa Mungu, si ndio? Tuna simu. Maombi ni chaja inayowezesha vipawa vyote vya kiroho kufanya kazi kwa viwango vya kimungu, kwa viwango vya ajabu. Hii simu yako mtu wa Mungu, au simu yangu hii hapa, ina mambo mengi sana, lakini ikikosa chaja haitafanya chochote kitu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata kama utakuwa na kipawa, sawa, utakuwa na vipawa, utakuwa na neno la Mungu, without prayer hauwezi kufanya, hauwezi cooperate, huwezi kufanya kwa viwango vile ambavyo Mungu anavyovitaka. So maombi ndio yanao charge, yanapatia nguvu hivi vipawa ambavyo Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Maombi ndio yanapatia neno la Mungu nguvu ya mabadiliko, nguvu ya lile neno linapata nguvu kupitia maombi. Unajua kati ya vitu ambavyo Mungu amemwambia mwanadamu hapaswi kuacha kuvifanya katika maisha yake yote unapoanza safari yako wewe na Kristo. Jambo la kwanza ni imani. Ni kuendelea kumwamini Yesu kila siku. Yaani muamini Mungu kila siku. Jambo la pili ni maisha yako. Maisha yako lazima yawe ni neno la Mungu. Yaani unaliishi neno la Mungu. Ina maana lazima kila unachokifanya kitokana na neno la Mungu. Ina maana uishi maisha ya neno. Alafu jambo la mwisho ni maombi. Usiache kuomba. Yaani anasema ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Kwa nini? Hayo ndiyo maisha ya mtu aliyeokoka. Ya kwamba anapaswa kuwa mtu ambaye anamwamini Mungu kwa 100% leo, kesho, mpaka milele. Anapaswa kuwa mtu ambaye analiishi neno la Mungu, na anapaswa kuwa mtu ambaye anaomba kila siku bila kukoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa tena.
Amen.
Tamani mpe Bwana makofi kidogo hapo. Bwana apewe sifa. Kwa tunapozungumzia wana maombi, ni watu ambao wamejitoa, wametoa ratiba zao, wametoa muda wao, wameamua kwamba sisi tutasimama kwa ajili ya kuliombea kanisa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kuzungumza na Mungu kila siku kwa ajili ya kanisa. Kuongea na Bwana kila siku kwa ajili ya kanisa. Mungu, tunapeleka mahitaji ya watu wako kwako. Wana maombi hawa ni watu ambao wameamua kujinyima na kujikana kwamba nitatenga muda kama huu niombe kwa ajili ya kanisa. Hicho ndio kikundi tunachozungumzia hapa, kikundi cha wana maombi kanisani. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyeamua bora kama ni kudhalilika dhalilike, bora kama ni kuumia aumie, lakini at least nipate muda wa kuomba kwa ajili ya kanisa. Acha nikwambie, hakuna timu inayopigwa vita kwenye makanisa yote kama hii timu. Bwana asifiwe sana. Haipo. Kama wewe una safari ndefu katika wokovu, fuatilia. Hakuna timu inayopigwa vita kama timu ya maombi. Tutaachwa hapa tusikie nyimbo. Tutaachwa hapa, hakuna shida, sikieni neno. Tutaachwa hapa, hakuna shida, burudikeni kanisani. Chezeni mtakavyoweza kucheza, mkimaliza hatutapewa nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Na wengine tunaombeaga kanisani. Ukiwa kanisani unaonyesha watu kama unajua sana kuomba. Lakini ukiwa nyumbani, haya maisha hayapo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hapa tunavurugana tu hapa hapa kwa chini. Hey. Hallelujah. Oh yes. Sawa. Ni yes. Hivi yes ipo mpaka nyumbani. Bwana asifiwe. Hii yes iliyoko hapa inaenda mpaka nyumbani ama inaishia hapa tulipo? Kwa utagundua kwamba kati ya eneo ambalo tumepigwa watu wa Mungu ni kwenye maombi. Shetani hawezi kupa muda wa kufanya maombi nyumbani, hawezi kupa muda wa kujiombea, hawezi kupa muda wa wewe kupata nafasi ya kuliombea kanisa. Bwana asifiwe. Anaendelea kuibua tu chuki, chuki, chuki. Watu wavurugane, huyu amuone huyu mbaya, amuone huyu mbaya, ukose muda wa kumwombea huyu, ukose muda wa kumwombea huyu, ukose muda wa kumwombea huyu. Hayo ndio anayoyataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hawa watu ambao wanajitenga kwa ajili ya kuomba ni watu ambao wanapigwa vita sana. Sana tena sana. Vita ya kwanza ni maneno ya dharau. Nisikie vizuri. Ni watu ambao wanadharauliwa sana. Na niko naona tu clip kwenye mitandao baba, wanaweka eti wa Afrika wao kazi yao ni kuomba, kisha wanaweka mtoto wa mzungu, yeye anatengeneza makompyuta. Yani yeye hao ndio wenye akili, sisi huku ni wapumbavu. Kwa nini tunaomba? Waafrika shindwa, wanaonyesha shindwa kwa jina, shindwa kwa jina. Ila upande wa pili wanakuonyesha wazungu wanakuwa na kompyuta, wanafanya vitu, wanajenga, wanafanya nini. Watu wa Mungu, acha nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Jitahidi katika maisha yako yote usije ukatamka neno baya kwa ajili ya waombaji hata siku moja. Naeleweka vizuri? Be very careful. Huu ni ushauri nakupa wa bure. Kwa sababu tulipo sasa hivi tupo mahala ambapo tafuta hela. Hela ndo kila kitu. Mtu akija kuomba Mungu hapa, wewe unamwambia kwamba unapoteza muda. Kitu cha kushangaza sana.
Haya tunayokimbilia watu wa Mungu, acha niwaambie kitu. Wakati tunapopita kwenye mapito haya hatuna muda kujifunza. Nikupe tu mfano mmoja ambao uko kawaida kabisa. Hawa watu wako Colombia pale. Bwana asifiwe. Wameinvesti, wamejenga, wameweka mijengo ya maana, wamejenga, wamenunua magari, wamefanya nini, wakafanya yote yale, wakijidai wao sasa wamejipanga, wamejijenga. Mungu akasema ngoja nilete tu katetemeko kidogo ka ardhi. Sema amina. Kalipokuja kale katetemeko, iye mijengo aliyoijenga kwa miaka mingi ilipotea, ikabomoka kwa dakika 5 tu. Bwana asifiwe. Kwa dakika ngapi? 5 tu. Mwanadamu yeyote, hata kama leo anatutukana kwamba sisi waombaji hatuna kazi za kufanya, akikwama, breki ya mwisho ni kwenye maombi. Ukifahamu hicho, wanakujaga kimya kimya, mtumishi niombe. Hata mwizi niliwahi kushuhudia, niko ndani, mwizi kakamatwa. Sasa niko ndani mle nasubiri, tunasubiri polisi waje wamsaidie. Watu wanataka nimtoe huku tumalizie. Mwizi naye nilipomwangalia anapiga sehemu, anapiga, anaambia Mungu nisaidie. Yaani hatua ya mwisho ya mwizi naye anakimbilia kwenye kuomba, Mungu nisaidie. Hivi naeleweka vizuri watu wa Mungu? Huna cha kujivunia. Umejua hata hapa tulipo Mungu akitaka sasa hivi anatuleta tu katetemeko. Tiki tiki tiki. Rikichichi. Huku chini bwa, huku chini bwa, huku chini bwa, anafungua hapa tunashuka wote. Historia yetu inaishia hapo hapo. Huyo ndiye Mungu. Na hali hii hatuioni Afrika kwa sababu Afrika ni watu ambao tuliamua kumpokea Kristo na tunaishi maisha ya maombi. Ni siri ambayo wazungu hawajaijua. Bwana asifiwe. Sisi tunathamini maombi. Hacha mtu tukane sio shida. Ongea unavyoweza kuongea. Mimi nikitamani kushinda kanisani mtafuta Bwana, acha nishinde. Ana akamwambia mchungaji, sijalewa. Nimemimina moyo wangu mbele za nani? Yes. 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 Sasa wana maombi wengi wanakatishwa tamaa. Na maneno namna hiyo wanaambiwa hautabarikiwa, hautaona nini. Watu wa Mungu, baraka za kwanza ni kuishi maisha marefu hapa chini ya jua. Hakuna baraka ya kuzidi hiyo. Mungu akikupa siku nyingi, hiyo ni baraka ya ajabu, inazidi mafedha, inazidi kila kitu. Kwa sababu siku ukifa, vitu vyote ulivyokuwa unamiliki vyote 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 sio vyako tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawaumiza wana maombi wengi na linawarudisha nyuma wasimuombe Mungu, kwa sababu watatukanwa, wataambiwa wamekosa kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Nataka nikwambia kwamba simama. Ukiamua kusimama kumwomba Bwana, muombe Bwana. Muombe Mungu wako. Mtazame Mungu, acha kumtazama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Acha kumtazama mwanadamu. Jambo jingine linalowafanya watu wengi kurudi nyuma na kutokuweza kufanya kazi hizo ni wale manabii wa uongo. Huwa kuna watu wanaingia kwenye makundi ya wana maombi, wanaanza tabia ambazo sio tabia za kimungu. Fulani ni mchawi, sema amina. Sema amina. Watu wanapenda hizi story. Yaani mtu anataka aombe haraka haraka tukutane tena tuongee. Nani uliona nani? Nimemwona na mchawi. Sasa wana maombi, kama unajitambua ni mwana maombi, mtu mkubwa kama mwana maombi, unakaaje kwenye kikao na mjadili mchawi? Bwana asifiwe. Hizi taarifa huwa zinarudisha watu nyuma sana, sema amina. Kujadiliana, unatoka pembeni hivi, nani ulimwona nilivyokuwa naomba? Anajifanya kiherehere sana. Haya maswala yanarudisha watu wapi? Nyuma. Mtu akisikia hivi, Dosa ndo ananizungumzia hivi, Dosa eti, Dosa huyu, Dosa eti. Mimi naachana na maombi. Sema amina. Moja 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 moja, mwisho wa siku kikundi cha maombi kinafanyaje? Kinakufa. Nazungumzia maeneo haya ya msingi sana. Jambo jingine, wachonganishi. Sema amina. Kwenye maombi wa wakosi kuja wapo wachonganishi. Mola asema. Kwa wanapokuja watu wa namna hii, hakikisha kwamba unawasaidia kuambia kwamba hiyo sio tabia yetu. Sisi ni watu tunakuja kumwomba Bwana kwa ajili ya kanisa. Habari za kuchonganishana hizo vitu sio tabia yetu. La mwisho nataka nikamaliza kwamba ni ushabiki. Bwana asifiwe sana. Unini? Ushabiki. Leo tuko na mchungaji wetu Masanyiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaanza timu yetu ya maombi na mchungaji wetu. Sema amina.
Sasa utaratibu wa kanisa si unaofahamu? Una tabia ya kuhamisha wachungaji, si ndio? Akihama tu mchungaji, wote tunaacha kuomba. Kwa nini? Mchungaji ameondoka. Unasahau kwamba wito wako ulikuwa ni kuombea kanisa. Bwana asifiwe. Unasahau kwamba kazi yako ilikuwa ni kuombea kanisa. Ghafla ameondoka na ni mtumbe. Basi hakuna tena kitu. Kwani ndivyo Mungu anavyotaka? Mungu anachokitaka kwetu ni kwamba tunapokuwa hapa tujitahidi tusiingie kwenye ushabiki. Tujitahidi tufanye kazi ambayo Mungu ametuita kufanya. Sijui naeleweka vizuri? Tukae. Haya ni mambo ambayo usipokaa makini yatakuharibia, yatavunja na kuvuruga timu yenu ya maombi. Nizungumze sasa umuhimu sasa, mambo yapi ambayo ni ya faida tunapokuwa na kikundi cha maombi kanisani. Bwana asifiwe sana. Faida ya kwanza ni kulifanya kanisa kuwa la moto, kuwa la nguvu. Bwana asifiwe sana. Kanisa inakuwa ni moto moto, sema amina. Inakuwa na nguvu masaa yote. Tunapokuwa kanisani hapa, moto unakuwepo wa kutosha, nguvu zinakuwepo za kutosha, miujiza inatokea kanisani. Watu wa Mungu, hizi sio kazi za wale manabii na mitume peke yao, ni kazi za watu ambao wamemwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe. Kupitia wewe unaweza ukatamka magonjwa na wagonjwa wakapona. Kupitia unaweza ukatamka kitu na mambo makubwa yakatendeka mahali hapa. Usishangae kuona mtu ambaye alikuwa ni kiziwi hapa akaona muujiza wake. Usishangae mtu ambaye alikuwa ni kiwete hapa akaona muujiza wake. Hiyo ndio kazi ambayo, ndio matokeo ambayo yanatokea pale ambapo watu wameamua kwa kumaanisha kumwomba Bwana kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie kitu. Unajua katikati ya magonjwa tunayougua haya, magonjwa tunayoyajua, ukimwi, kisukari, nini, haya magonjwa, kuna magonjwa ya halisi na kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na ulimwengu wa kiroho wa giza. Na wao wana uwezo wa kutengenezea kisukari kikakuua. Umenisikia? Kikakuua. Tunapokosa timu ya wana maombi, watu watakufa wengi. Hivyo unanisikia nakwambia? Watu watahangaika wengi, watu watateseka wengi. Maana ulimwengu wa giza na wao wamejipanga kulitesa kanisa. Sisi ni Wabembe. Napenda kujizungumzia mimi ili nisizungumzie makabila mengine. Uchawi wetu. Kuna ugonjwa mmoja tunaita abunda. Huo ugonjwa ni kwenda unavimba tumbo. Unavimba tumbo, unavimba tumbo. Babu anamwona kabisa ni kama anakuwa mjamzito, anakaribia kujifungua. Baadaye tumbo linaweza likapasuka au akafa kabla tumbo halijapasuka. Na tukamzika akaondoka. Umenisikia? Ugonjwa ambao umetengenezwa na wanadamu katika ulimwengu wa roho wa giza. Kuna ugonjwa unaitwa mlambo. Ni ugonjwa ambao wanakuja ofisini kwako wanaweka tuunga fulani hivi, ukivuka tu hapo, ukivuka tu mguu unaanza kuvimba, kufika jioni mguu unakuwa wa hivi. Usichokijua ni usiku wa giza, ila dunia hii ina mambo mengi. Unanisikia? Na huo ugonjwa ukipata mtaalamu anaweza kukusaidia. Na kuna watu wanafanya nao biashara. Wabembe wetu wanafanya nao biashara. Mtu anakutegea, alafu anaagiza kabinti kanakuja kwako anaambia, hii shida kuna mtaalamu kule anatibu vizuri sana. Ukifika nipe milioni 2. Ukikataa haina shida, naenda anaongeza nguvu kule. Yaani unalala, yani mwili hauko, yani upati usingizi. Leta milioni 2, unapeleka milioni 2 unapona. Watu wanaishi kwa namna hiyo. Sasa ndio nakwambia kwamba magonjwa unayoyaona yote haya sio yote ambayo ni ya kweli. Mengine tunapigana humu humu. Sema amina. Unapigwa humu humu. Uligwa mama. Sasa nini kitaua hii nguvu? Tunapokuwa na timu ya maombi, mtu anapoingia hapa, akiingia hapa kwa changamoto kama hii ya vitu ambavyo ni magonjwa yametengenezwa katika ulimwengu wa kiroho, huwa anatoka hapa amepona. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kukanyaga maeneo ya kanisa ambako watu wameamua kuwasha moto akarudi kama alivyokuja, haiwezekani.
Bwana asifiwe sana. Moto. Hizi sio kazi za Mwamposa peke yake. Hata sisi tunaweza kufanya vitu vya ajabu hapa. Sema amina. Iko hivi hapa AIC, katika madhabahu hii hapa, watu wanaweza wakamwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Tuna watu hapa, tuna vipawa hapa ambavyo ukiviangalia hivi, tukipata nafasi ya kuweka moto wa kutosha kwenye maombi, hakuna kutugusa. Watu wa Mungu, ukimwi unapona, mimi ninaamini. Kisukari kinapona, mimi ninaamini. Naeleweka vizuri? Hakuna ugonjwa ambao kwa Mungu hauna majibu, haiwezekani. Hayo ni mawazo yako, ndipo yalipoishia. Ila kwa Bwana yote yanawezekana. Na kitakachoyafanya mambo yote kuwezekana ni kuwa na watu ambao watajitolea kujinyima kwa ajili ya kuliombea kanisa. Bwana asifiwe sana. Tusome hii mistari hapa kwa uchache, tukitoka tumeenda vizuri. Mathayo 14:23. Na Mungu anasemaje hapo?
Mathayo 14:23. Neno la Mungu linasema,
Ino Marko 6:46.
naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani Kwenda kuomba.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Kulipokuwa jioni, Alikuwako huko peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Marko 6:46.
Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba.
Alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani Kuomba. Nitaishia hapo leo. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea wakati mwingine Mungu akitupa nafasi. Nataka niseme nini? Yesu tabia yake ilikuwa ni kuomba sana. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa anapambana, anapotoka kwenye huduma yoyote lazima akimbie mlimani kwenda kufanya nini? Kwenda kuomba. Kwa nini? Unapokuwa unatoa huduma yoyote ya kiroho, huwa kuna nguvu zinakutoka ndani ya mwili wako. Sasa ni lazima upate na muda wa maombi ili kurejesha zile nguvu. Na kati ya makosa ambayo makundi yetu ya maombi yanafanya, nakosea kabisa. Tuna ratiba ya maombi, wewe hiyo ratiba unaitumia kuleta watu wenye mahitaji waombe. Sijui naeleweka? Ina maana unaingiza moto unautoa. Kesho utafanya kazi gani? Yesu alikuwa na muda wa kutafuta akae peke yake. Yaani wanajitenga kwa ajili ya kumuomba Bwana, kuongeza nguvu kwa ajili ya huduma ambayo ipo kesho. Sisi tukiwa kwenye maombi, unaambia watu leta wagonjwa, watatukuta kwenye maombi. Yesu tuliye naye, mfumo wake aliokuwa nao ni kwamba nipate muda wa kwenda kuomba, kuweka nguvu, alafu nije nifanye kazi. Na watu wa Mungu, Mungu anataka sisi tufanye mambo makubwa. Waje watu hapa wapone. Waje wenye mahitaji mbalimbali hapa wapate kupona. Na hizi taarifa zinapotembea kwa watu, hapa hapatoshi. Bwana asifiwe. Hapa hapatoshi. Panaweza pakajaa ndani ya muda mfupi, kwa sababu mwanadamu anatamani kwenda pale ambapo atapata majibu ya matatizo yake. Na majibu sisi yanapatikana kwenye maombi. Kwa tunapokuwa na timu ya maombi, tunayasababisha mlipuko katika ulimwengu wa kiroho, tunasababisha matendo makubwa katika ulimwengu wa kiroho, tunasababisha miujiza kanisani. Na miujiza inapokuwa inatendeka, hapo ndipo tutakapoona kanisa likiendelea kukua na kukua na kuongezeka. Mungu atubariki sana. Amen. Tuombe. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu na Mungu mwema. Umetupa muda kuzungumza na kanisa lako. Maneno yetu yanaweza yasitoshe, lakini Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu mkuu. Una uwezo wa kuelimisha, una uwezo wa kuelewesha hasa ile nia. Ninaamini wewe ni mwaminifu na utasimama na kuonekana. Ninatiisha kila mipango ya giza ipate kushindwa katika jina la Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu ushuke na kuonekana kwetu, tuwezeshe. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.